Kidumu Chama cha Mapinduzi! Long live Daktari Samia Suluhu Hassan, long live! Long live makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, long live! Long live Kamaradi Daniel Godfrey Chongolo, long live! Ndugu katibu mkuu wa CCM Taifa, naibu katibu mkuu wa CCM Bara, katibu wa NEC idara ya organization, wenyeviti wa mikoa mitatu mkiongozwa na mzee Mtemvu, makamisa wa mikoa mkiongozwa na kaka yangu Albert Chalamila, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, viongozi wote mlioketi meza kuu na wananchi wote mliohudhuria hapa, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Katibu Mkuu, ninakushukuru kwa nafasi ya kusalimia wanachama na wakereketwa wa CCM kupitia hadhara hii, hususan kundi la vijana. Vijana oye! Ndugu wananchi na wana CCM wenzangu, zipo kauli zimekuwa zikipishana ya kuwa sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi ni vijana tunaounga juhudi, ni vijana tunafanya hivyo kwa sababu hakuna mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Tunafanya hivyo kwa sababu hakitatokea na mpaka sasa hakijatokea chama kingine cha siasa tofauti na Chama cha Mapinduzi, hususan katika kuleta maendeleo ya Watanzania. Chama chetu cha Mapinduzi kimetumika kuleta ukombozi ndani ya taifa letu na kushiriki kwenye ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Na mara zote hakuna Afrika salama kama Tanzania itayumba. Tanzania oye! Ninaweza kuthibitisha uimara wa serikali ya CCM kwa kutizama uimara wa nchi rafiki za ukombozi wa Afrika. Kwa hiyo kupitia hadhara hii niwape uhakika ndugu zangu, mipango yote inayofanywa na serikali ya CCM ni mipango inayotizama maslahi mapana ya taifa na kulinda utu wa taifa letu na mataifa mengine yanayoitizama nchi yetu kama mfano. Ninaendelea kuwashangaa sana wanaopotosha juu ya kuuzwa kwa bandari. Kama Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa, ambaye ndiye amiri jeshi mkuu, tumempa imani ya kulinda mipaka ya taifa letu, lakini inatokea wanaobeza kwa kuona kwamba mipaka ipo salama, leo hii ataiuza bandari. Si kweli. Ama hakika inatia shaka wapi kwa swala kama hili la bandari. Mimi nataka kuamini kwamba mipaka ya nchi yetu haina bei, kwamba bandari ina bei. Ndugu wananchi, mipaka ya Tanzania inalindwa, haina bei. Bandari ina bei? Niendelee kuwaasa vijana wenzangu, kwa sasa kama nilivyosema, chama pekee ni Chama cha Mapinduzi, na sisi tunaendelea kunufaika kwa maendeleo yanayotokana na Chama cha Mapinduzi. Kupitia uwekezaji huu utakapofanikiwa, sisi umoja wa vijana tutaenda kunufaika kwa kupata ajira kutoka 28,990 kwa kipindi cha mwaka 2021 2022 hadi kufikia takribani ajira 71,990 endapo uwekezaji huu wa bandari utafanyika, sawa sawa na ongezeko la asilimia 43 kutoka awali. Lakini vile vile kama vijana tutaenda kupata technology transfer, uwekezaji wa bandari oye! Sambamba na maendeleo hayo ya uwekezaji ukifanyika, lipo ongezeko kubwa la idadi ya meli, muda wa kuondosha mizigo bandarini kutoka masaa 12 hadi saa 1 tu, lakini vile vile muda wa meli kusubiri nangani kutoka siku 5 hadi saa 24 tu. Lakini uwekezaji huu utaenda kuchochea miundombinu ya taifa letu. Vile vile ule muda wa kushusha makasha utapungua siku kutoka siku 4.5 hadi siku 2, lakini ongezeko la shehena litafikia takribani asilimia 158.
Vile vile tutaongeza mapato katika bandari yetu ambapo kwa sasa tunakusanya trilioni 1 na matumizi ni bilioni 800, na tutaongeza mapato kutoka ushuru wa forodha kutoka trilioni 7 hadi kufikia trilioni 26.7, sawa sawa na zaidi ya asilimia kubwa kwa maana ya 3.5 kwa ukilinganisha na mwanzo ilivyokuwa. Nitoe rai hii vijana wenzangu na hadhara hii, tuendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono. Kwa kuhitimisha, ndugu katibu mkuu, vijana tutaendelea kutoa elimu kwa vijana wenzetu, tutatumia lugha zenye staha, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba utufikishie salamu za upendo, tunamwombea afya, lakini vile vile aendelee kuchapa kazi kwa weledi mkubwa sana. Sisi jeshi lake tupo imara kuliko jana. CCM oye!